Sikilizeni sababu za mzazi huyu kufanya sherehe. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Ndugu zangu, somo hili linaonekana kabisa kwamba tunajifunza jambo kubwa hapa kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Huyu baba alipomwona mwanaye anakuja, alimkimbilia, akamfuata, akamkumbatia, akambusu, tena sio kidogo sana. Alipoomba msamaha yule kijana, yeye hakutaka kusikia. Alimpa nguo, akampa mavazi, akampa pete, wakamchinjia ndama. Pendo, kitendo tu kile cha kupata vile vitu, alijua tayari amesamehewa. Ndugu zangu, twende haraka. Katika ufalme wa mbinguni jambo liko hivyo. Baba yule mwenye watoto ni kama Mungu wetu. Mimi na ndugu yangu wewe, sisi ni kama wale watoto. Sasa kati yetu tunapokuwa tumejichanganya, tumepoteza uelekeo, tumeasi, hebu tujitathmini kama kijana yule alivyojitathmini, akazingatia, nitarudi kwa baba, nitamwambia sistahili tena. Wapendwa, mtu ambaye amekosa, mtu ambaye ametubu dhambi zake ni sawa na mtu huyu anayesema mimi sistahili juu ya mbingu na hata juu ya wanadamu. Na wapendwa katika Bwana, tendo alilofanya huyu baba la kuita watu kufanya sherehe, wapendwa, Biblia inathibitisha jambo hili kwamba ni furaha iliyoje mbinguni malaika wanaposhangilia baada ya mtu mmoja aliyetubu. Mtu mmoja aliyetubu ni furaha iliyoje. Lakini wapendwa, uko mfano ambao alitoa Bwana Yesu mwenyewe. Akasema, ni nani huyu ambaye ana mifugo 100 lakini kondoo mmoja amepotea, mmoja huyu? Ni nani ambaye hawezi kuwaacha wao 99 akaenda kumtafuta yule? Na akienda kumtafuta yule, wapendwa, atakuja amembeba begani. Akija amembeba begani, atafika, akifika ataalika watu, jamani, njoo tusherekee, kondoo aliyepotea amepatikana. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, kondoo aliyepotea ajirudishe. Hebu fanya tathmini ndugu yangu, pale ulipopotelea wewe unapajua. Fanya tathmini, urudi kwa Bwana Yesu. Yeye atashangilia kama baba huyu alivyoshangilia. Baba Bwana wetu Yesu Kristo hataangalia matope uliojichanganya nayo, hataangalia dhambi ulizofanya. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kuanzia leo Bwana anaita, anaita kwa mfano wa mwana mpotevu, njoo. Wapendwa, na yule kijana aliyebaki pale nyumbani, lipo jambo la kujifunza. Tuangalie katika mstari wa 25, mstari wa 25 na 26. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwa hapo shambani, na alipokuwa akija kukaribia nyumbani, alisikia sauti na nyimbo na michezo. Akaita mtumishi mmojawapo akamuuliza, mambo haya yaliendaje? Ndipo akafahamishwa. Wapendwa, kama tulivyoona pale, alimwambia Bwana, sasa huyu amefanyiwa sherehe, yani ndama tena aliyenona amechinjwa, amempa na mavazi. Unaona vitu vyote vilikuwa vinasababisha yule mtu anaumia. Wapendwa, inaonekana yule kijana alikuwa hana upendo wa kimungu, wala hakuwa anampenda yule mdogo wake. Na huku wapendwa, ndiko kuchanganyikiwa kimya kimya. Wako watu makanisani wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini anapotubu mtu kuingia kanisani, hao hao wanahusika tena kumdhoofisha. Anashindwa kujifunza lolote, mwenendo mzuri kutoka kwa hao waliowakuta, matokeo yake yanaharibika. Wapendwa, huyu kijana ni mtu aliyechanganyikiwa kimya kimya, kwa sababu yeye hakuondoka pale, alitulia pale, na baba yake alimwona labda ni kijana mzuri, lakini tendo hilo alilofanya la kuchukizwa tayari linamuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa amechanganyikiwa. Tunao watu makanisani wa namna hiyo, watu ambao wakiona watu wametubu wanasema ametubu vipi? Ametubu vipi? Si nilimuona alifanya dhambi fulani, si nilimuona alifanya dhambi. Wewe unakaa unahangaika na dhambi alizofanya mwenzako ameacha, na kule amekuwa mweupe, unabaki na tanzi wewe mwenyewe. Wamechanganyikiwa kimya kimya, watu hawaelewi. Apendo, baba yake alimpa sababu mbili za msingi yule kijana kwa nini anafanya sherehe. Sababu zilikuwa hizi mbili, moja ya kimwili na nyingine ya kiroho. Ya kiroho alisema alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Kwa sababu mtu akiingia dhambini maana yake amekufa. Mtu akianguka dhambini, huyu amekufa kiroho, kwa kuwa hana uhai wa rohoni tena. Lakini sababu ya pili aliyompa, alikuwa amepotea, sasa amepatikana akiwa mzima kimwili, ndio maana akafanya sherehe. Angalia upendo wa baba. Baba huyu alikuwa mpendo wa ajabu sana, ni kwa mfano wa upendo wa Mungu. Alipomuona kwa mbali alimhurumia, hiyo ni moja.
Ya pili, alimkimbilia kumlaki. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, alimwangukia shingoni. Ya nne, akambusu sana. Wapendwa, na hii ndio picha ya upendo wa Mungu kwetu na wanadamu. Kijana yule alirudi amechoka, hana mavazi mazuri tena, tena mchafu. Babaye hakujali uchafu wa mwanaye ambaye alikuwa amepotea. Alimwangukia shingoni na kumbusu sana. Ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo anavyotubusu mara tunapotubu na kurudi kwa ajili yake. Hebu mwangalie mtoto mkubwa alibaki nyumbani. Aliporudi nyumbani, anamuuliza mmoja wa wafanyakazi. Tumeshaiona hiyo. Taarifa hii ilimuumiza sana. Kuchanganyikiwa kimya kimya ndani ya makanisa yetu. Tunao waumini wengi waliookoka na wanasema Bwana Yesu asifiwe, na kumbe walishaanguka zamani. Na huko ndiko kuchanganyikiwa kimya kimya. Maanake mtu ameshaanguka, lakini unamwangalia, unamwona yuko kanisani, anaimba kwaya, anahubiri, anashiriki meza ya Bwana, lakini wapo Kristo wanaoweza kufurahia matatizo ya wengine. Hawa wanaofurahia matatizo ya wengine hawa ni watu waliochanganyikiwa kimya kimya. Wanaweza kumwandalia mtego ili mtumishi mwenzake aanguke, akwame, ili wafurahi. Wapo hata watumishi waliochanganyikiwa kimya kimya, wanaweza kumwandalia trap, mtego mtumishi ili aanguke, alafu akwame, tena wachukue hata na hicho cheo. Wapo Wakristo wakimwona mtu ameokoka hivi karibuni na tabia zake za zamani walizifahamu, hutafuta kumrudisha nyuma kwa maneno ya kumwonyesha kuwa hawezi kuendelea kabisa. Badala ya kumtia moyo, wanamrudisha nyuma. Mtoto mkubwa aliyebaki nyumbani namfananisha na wapendwa hawa ambao hawawezi kujua, kwani wamechanganyikiwa kimya kimya. Hawa watoto mapema kabla ya mmoja kuondoka nyumbani walikuwa wamechanganyikiwa wote. Huyo mdogo alikuwa amechanganyikiwa waziwazi, na huyu mkubwa alikuwa amechanganyikiwa lakini kwa siri. Wapendwa, ni bora ukutane na Mkristo aliyechanganyikiwa waziwazi kulikoni alichanganyikiwa kwa siri. Huyu aliyechanganyikiwa kwa siri anaweza kaharibu mambo mengi. Ni sana yule mtoto ambaye alibaki nyumbani anaonekana ni mwema, lakini uharibifu wake kwa kuwa ungekuwa ni wa muda mrefu, hata kama ni kidogo kidogo, ungekuwa ni mkubwa sana. Nimekuwa nikiwashangaa wafundishaji wengine humlaumu mwana mpotevu aliomba sehemu yake na kwenda kutapanya. Watumishi wengi wamekuwa wakimfagilia huyu aliyebaki nyumbani, lakini wa kupongezwa ni huyo mdogo, kwani alikuwa wazi. Hata hivyo, mali alizoharibu ni chache, zilizobaki kwa baba zilikuwa nyingi zaidi. Huyu wa kimya kimya anaweza kuharibu mali nyingi, na kimwili na kiroho, kwani hajulikani na yeyote. Kimwili kwa kuwa ni muda mrefu bila yeyote kujua, ana uwezo wa kuharibu mali nyingi zaidi. Lakini kiroho, kwa kuwa hakuna anayeweza kumsaidia na hawezi kutubu na kuacha kabisa, kwani ni mtu wa kimya kimya. Oh. Namalizia kwa maneno hayo. Mwana mpotevu maisha yake yalikuwa wazi. Mtu wa tabia hiyo anaweza kusaidiwa na watu, hata na uongozi wa kanisa au ndugu zake. Mtoto mkubwa maisha yake ya siri, hawezi kutubu, anajiamini na hakuna anayeweza kumsaidia, kwani kachanganyikiwa kimya kimya. Na hao huko tuko wengi makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena niseme Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo nasema tuko wengi, nisiseme wako wengi. Tuko wengi makanisani tuliochanganyikiwa kimya kimya. Unapopokea somo hili, hebu jitathmini, na utakapojitathmini basi hebu tafuta kuongozwa kwa sala ya toba. Kama uko tayari, fuata maneno haya. Yesu Kristo, sema: Yesu Kristo, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako Baba, unisamehe dhambi zangu. Tazama, nimekuwa mtu aliyechanganyikiwa kimya kimya. Watu hawakujua mimi nikoje, lakini mimi najua hali yangu, na wewe Bwana unanijua, lakini na shetani ananijua. Unisamehe Bwana, lifute jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu leo Bwana, nikae kujiandaa na kukulia wokovu, ili utakapokuja kulichukua kanisa lako, nami nikakulaki mawinguni, katika jina la Yesu Kristo. Amina.